Yaliyoenea, shaa, yaliyoenea na yaliyozagaa, fi hadha al-asri, katika zama hizi tunazokwenda nazo, min amaliyati al-ijhadhi, katika vitendo vya kutoa mimba. Amaliyat ni zile operation na nini na nini. Min amaliyati al-ijhadhi, katika kufanya vitendo vya kutoa mimba. Anasema shekhe, wa inna ma shaa, na kwa hakika haya yaliyoenea hivi sasa, fi hadha al-asri, katika zama tunazokwenda nazo, min amaliyati al-ijhadhi, katika kufanya vitendo vya kutoa mimba, amalun muharramun, hilo ni tendo la haramu moja kwa moja katika sheria. Allahumma, kuna baadhi ya mwanya kama tutakavyosoma maelezo ya wanavyuoni, ni mwanya mdogo sana, mdogo sana, wanasema wanavyuoni, ambao mwanamke ataambiwa hapa, mama toa mimba, mdogo mno, mdogo sana. Amalun muharram, hilo ni tendo la haramu. Wa idha kana alhimlu, na pindi itakapokuwa ile mimba yenyewe, qad nufikhat fihi ruhu, imekwisha pulizwa ndani yake roho, yani mtoto amekwisha kufikisha level ya kwamba tayari huyu miezi 4 tayari kisheria hapa kwa dalili zote huyu kashapuliziwa roho tayari. Sasa ikiwa mimba ishafika hivyo, wa idha kana alhimlu, na pindi itakapokuwa hiyo mimba, qad nufikhat fihi ruhu, tayari kwa hakika imekwishapulizwa ndani yake roho. Wa mata bisababi lijhadhi, na mtoto akafa kwa sababu ya kudondosha ile mimba. Tukizungumza ijhadhi ni kile kitendo cha huyu kutoa mimba, imma kwa kuingizwa mikasi au chochote kile, huwa anavutwa anakatwa kiungo baada ya kiungo yule mtoto aliyomo katika tumbo lile. Ni njia moja ya ukatili sana, na hii sana inafanyika mtoto akishakupevuka. Manake sasa hata kwa kula vidonge hawezi kudondoka mapande yale, viungo vishajengeka kabisa, kashakuwa mtu. Inakuwa tabu sasa kumpa kidonge, kuvuruga ule mfumo wa uzazi, akaanza kubleed. Sasa inabidi ende pahala, mambo yashaharibika sasa, kinaga ubaga, aibu mtaani, kapigwa mimba. Itakuwaje sasa? Twende tukatoe. Gharama zinaanza kutumika kwa nguvu, hatari kuhatarisha maisha ya mwanamke mwenyewe iko katika mikono sasa ya mtu. Daktari ndo anachezea uhai wake huyu, anaweza akadhurika mwanamke mara moja akapoteza maisha kabisa kabisa. Watu waanze kuhangaika sasa, gharama ziwe nyingi, wachangishane na yeye sasa. Baada ya hivyo, ugonjwa juu ya ugonjwa, pengine mimba asishike tena. Mwenyezi Mungu amtie adabu, nimekupa fursa, jifungue, unakwenda unakitoa kiumbe. Baada ya hapo mfumo wa uzazi ukapanguka, hazai tena mwanamke. Kuna mashaka juu ya mashaka, lakini sasa twazungumza hukumu akiua kiumbe ambacho tayari kishapuliziwa roho. Wa idha kana alhimlu, na utakapokuwa ule ujauzito, qad nufikhat fihi, imekwisha pulizwa ndani yake arruhu, ile roho, wa mata, na akafa yule mtoto, bisababi lijhadhi, kwa sababu ya kutoa mimba. Fa inna dhalika, basi kwa hakika jambo hilo, kitendo hicho cha kuua kwa kutoa, yu'tabaru, kinazingatiwa katika sheria, katlan linnafsi, ni kuiua nafsi, allati, nafsi ambayo harrama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu, katlaha, kuiua nafsi hiyo, bighairi haqqin, pasi na haki. Mwenyezi Mungu ameharamisha kiumbe binadamu kuuawa pasi na sababu ya kisheria. Kukiwa kuna sababu ya kisheria auawe, na wauaji wanapata thawabu wakimuua. Kwa mfano, huyu mtu huyu ni mzinifu na ashawahi kuoa au kuolewa. Huyu kuuawa kwake ni kuuawa kisheria. Si yoyote atakayepitisha jambo hilo kwamba ndo tumemfuma tumemfuma tumemfuma. Ehe, wakaanza kuulizana pale, shekhe wa mtaa yuko wapi? Shekhe wa mtaa huyo akavutwa pale, mimba imeingia, atafutwe shekhe wa mtaa. Haya, huyu tumemfumania huyu, hukumu yake nini? Ah, huyu hukumu yake kishaoa kishaolewa, huyu abwe mawe. Watu wakamkamata wakampiga mtu mawe mpaka wakamua. Ah, mambo hayaendi hivyo. Haya mambo yanakwenda kwenye mikono ya utawala. Kiongozi Wa Kiislamu kadhi ndiye atakayepitisha hukumu hiyo, haipiti katika mikono ya watu. Sasa kuna viumbe vimekatazwa kuuawa bila ya haki, miongoni mwao ni huyu binadamu. Huwezi kumuua pasi na sababu ya kisheria, huwezi, huwezi, huwezi. Na makosa yake au madhambi yake, Mwenyezi Mungu anasema min ajli dhalik katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a, yoyote atakayeua nafsi pasi na nafsi nyingine kuuawa, manake ili huyu tumuue awe yeye kaua. Akiwa yeye kaua, sheria yetu ya Kiislamu yaruhusu huyu sasa kufanyaje? Kuuawa, kwa sababu yeye kaua, ni kosa jinai inaitwa hiyo. Sasa atakayemuua huyu wakati yeye hajafanya kosa la kuua, kamdhulumu manake, min ghairi nafsin au fasadin fil ard, au kufanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia. Ukiua mtu mmoja tu akiuawa, basi ni kama kwamba hukumu yake mtu ule uzito wa dhambi kana kwamba kaua watu wote ulimwenguni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fa inna dhalika yu'tabaru, kwa hakika jambo hilo litazingatiwa katika sheria, qatlan linnafsi allati, ni kuiua nafsi ambayo harama Allahu qatlaha, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuuawa nafsi hiyo, bighairi haqqin, pasi na haki yoyote ya kisheria. Wa rutiba ala dhalika, na yatapangiliwa juu ya tendo hilo, yani yatafuatia juu ya tendo hilo ahkamu almas'uliyati aljinaiya, hukumu za kesi za jinai. Huyu mwanamke katoa mimba, mimba yake ilikuwa ishafika miezi 4 na kuendelea, maana yake huyu mtoto kashapuliziwa roho. Basi kile kitendo cha kumuua yule mtoto akafa, maana yake tunahukumu huyu kaua nafsi pasi na haki, na kwa sababu kaua nafsi pasi na haki, rutiba ala dhalika, zitapanda, zitapangiliwa, zitafuatia juu ya tendo lake hili ahkamu almasuliyati aljinaiya, hukumu za kesi za jinai. Na miongoni mwa hukumu zake aliyeua afanyeje? Auawe. Kwa hivyo mwanamke akitoa mimba mtoto akafa, basi na yeye anafanyeje? Anauawa katika sheria ya Kiislamu. Anasema min haithu, katika hali ambayo hizo hukumu za makosa ya jinai hizo ziko hivi: min haithu, katika hali ambayo wujubi diyati, kwanza kuna hukumu ya kuwajibishiwa kutoa dia. Mtu aliyeua anawajibishiwa kutoa dia. Maanake wewe umemuua ndugu au fulani kamuua ndugu wa fulani, wale jamaa wa wale waliouliwa ndugu yao, sawa, wana haki ya kupewa kitu katika sheria ya Kiislamu. Kesi inakwenda kwa kadhi, ikifikia pahala wakiambiwa huyu uliyemuua, maanake inategemea na nani kauliwa. Kuna mwingine ni nguzo katika familia, huyo mtu mzito, umeondosha kitu wewe katika familia ya watu, mtu mzito. Kwa hivyo katika fiqh utakuta kuna viwango. Sasa kadhi amwambie, wewe kwa kesi hii uliyoifanya utalipa milioni 200. Hiyo inaitwa dia. Dia ni kiwango cha mali anacholipa mtu baada ya kuua, inaitwaje? Dia, sio fidia, inaitwa adia tu. Qala min haythu wujubi dia, katika hali ya kuwajibikiwa na kutoa dia, ala tafsilin fi miqdariha, kwa upambanuzi ambao umetajwa katika kile kiwango chake. Bimaana kuna tafsil, kuna upambanuzi mkubwa fi miqdariha, katika kiwango cha hiyo dia, atoe kiasi gani. Hayo mambo tunakwenda kwa kadhi. Hayo kadhi atamuwajibishia kutoa dia yule anayewajibikiwa na kutoa dia. Anasema ala tafsilin fi miqdariha, kwa ule upambanuzi unaopatikana katika sheria, katika kiwango anachotakiwa kukitoa. Hiyo ni kwanza. Lakini pia wa min haythu wujubi alkafara inda ba'dhi al-a'imma, Na katika upande wa kuwajibikiwa na kutoa kafara mbele ya baadhi ya maimamu, kuna baadhi ya maimamu wamefika kuona huyu hatotoa dia, huyu atatoa kafara. Hayo ni masala, wala hatuna haja sisi ya kuchambua hayo masala na viwango vyake. Makusudio yetu hapa ni kuzungumza uharamu wa kutoa mimba. Anasema wahia, na hiyo kafara yenyewe ambayo atatakiwa kutoa mtu aliyeua, wahiya itqu raqabatin mu'minatin, ni kuacha huru. Itqu raqabatin, kuacha huru shingo. Ikisemwa hivi manake ni shingo ya mtumwa. Kama kuna mtu anamiliki mtumwa, basi yule mtumwa wake anatakiwa amwache huru, na sharti la mtumwa huyo awe ni mu'min, Muislamu. Wa hiya itqu raqabatin mu'mina, ni kuacha huru mtumwa ambaye ni mu'mini. Faman lam yajid, basi yule ambaye hatopata mtumwa, mimi anasema mimi sina mtumwa mimi, fasiyamu shahraini mutatabiaini, basi atafunga miezi miwili kwa kufuatana. Ni sharti hilo, miezi miwili ifuatane. Akiacha siku moja tu anakuja anarudia tena upya, anaanza mwanzo kufunga miezi miwili. Kashafunga siku 59, kabakisha moja tu, kaumwa. Tumeelewana vizuri eh? Kaumwa. Basi akija akipoa anaanza kufunga moja, mbili, tatu mpaka miezi miwili ya kufuatana. Hii ni adabu, lazima ufunge miezi miwili ya kufuatana kama hana huru mtumwa kumwacha huru. Fasiyamu shahraini mutatabiaini, basi atafunga miezi miwili yenye kufuatana. Waqad samma ba'dhu ulamai, na kwa hakika wameita baadhi ya wanavyuoni hadha al-amala, kitendo hichi cha kutoa mimba hichi wamekiita baadhi ya wanavyuoni bil mauudati sughra, wakamwita huyu ni yule mauuda mdogo. Mauuda ni nani? Tushasoma nyuma huko. Mauuda ni mtoto wa kike aliyekuwa akizikwa hai katika zama za ujahilia. Mtu kazaa mtoto wa kike, sasa moja katika mawili anajiuliza, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, hivi aishi naye huyu mtoto lakini amtese, si mwanaye mwenyewe anaishi naye hamuui, lakini atamtesa, atamnyanyasa, atamsumbua kwa udhalilifu wa hali ya juu mpaka ajute yule mtoto, kwa nini nikazaliwa mwanamke mimi? Moja, am yadusuhu fi turab, awa ende akamshindilie katika mchanga amfukie. Moja katika mawili. Katika zama za ujahilia wanawake walikuwa wanafanywa hivyo. Mwenyezi Mungu anasema saa ma yahkumun, wallahi ni mabaya mno wanayoyahukumu, kwa sababu lolote atakalolihukumu mwanamume hapa ni baya. Ima ahukumu kwenda kumzika mtoto wake akiwa hai, mtoto wa kike, hilo ni baya, au kuishi naye katika hali ya kumtesa na kumdhalilisha na kumnyima haki zake, hana kosa lolote. Saa ma yahkumun. Kwa hivyo baadhi ya wanavyuoni wakachukua hukumu ile, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, pindi watoto wa kike waliouawa wakiwa hai wakazikwa katika zama hizo, siku ya Kiyama kesi yao maalum mbele ya Allah wataitwa, wewe uliuawa kwa dhambi gani? Bi ayi dhanbin qutilat, kwa kosa gani wewe uliuawa? Atasema mbele ya Mwenyezi Mungu, kosa langu mimi nilizaliwa mwanamke, ndo kosa langu basi, sikufanya chochote, nimezaliwa mwanamke, baba yangu hakunipenda. Ala, kwa hivyo huyu anamtia dosari Mwenyezi Mungu kumhukumia kumpa mwanamke. Sogea, kwa nini ulimuua, ulimzika huyu? Manake kipigo. Sasa kesi hiyo baadhi ya wanavyuoni wakaileta hapa kwenye kutoa mimba hapa, tuelewana vizuri? Wakasema hii tunaita almauudatu sughra, huyu mtoto aliyetolewa mimba huyu akafa, tunamwita ni mauuda mdogo, ambapo asli ya mauuda ni yule mtoto aliozikwa katika zama zile. Tuelewana vizuri? Tayib. Wasema waqad samma ba'd ulamai, na wameita baadhi ya wanavyuoni hadha al-amala, kitendo hichi cha kutoa mimba wamekiita bil mauudati sughra, huyu tunamwita mauuda mdogo. Qala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah, amesema Sheikh Muhammad ibn Ibrahim fi majmu'i fatawihi, katika majmu'u fatawa yake, amma as-sa'yu liisqati al-himli, ama kufanya bidii. As-sa'yu Kufanya bidii, harakati za kwenda huku na kule, liisqati lhimli, kwa ajili ya kudondosha mimba, yani kuitoa mimba. Fala yajuzu dhalika, basi halijuzu tendo hilo, ma lam yatahaqqaq mautuhu, pale ambapo haikuthibitika kifo cha mtoto aliyomo katika tumbo. Kuna mazingira sasa daktari washathibitisha kwamba huyu mtoto katika tumbo kashakufa na siku za kuzaliwa bado, kafa tumboni. Sasa cha kufanya hapa lazima tumtoe hapo. Sasa akiendelea kubakia, sumu inaweza kuhatarisha maisha ya mama yake vile vile. Haya ni mazingira mbali, tutasema anakwenda kuitoa hii mimba baada ya kuhakikika mtoto ashafanyeje, ashakufa. Haya ni mazingira mbali. Hapa kinachozungumzwa hili tendo, fala yajuzu dhalika, halijuzu tendo hilo, ma pale ambapo lam yatahaqqaq, haikuthibiti mautuhu, kifo cha mtoto aliyomo tumboni. Kama haikuthibiti basi mimba isitolewe. Fa in tahaqqaqa, ikiwa itathibiti, itahakikika, dhalika, jambo hilo, yani ikiwa itahakikika kwamba kashakufa mtoto. Fa in tahaqqaqa dhalik, ikihakikika mtoto kashakufa, jaza, basi hapo sasa itajuzu watu kugharamika kwenda kusave maisha ya mama, kwa sababu anaweza akadhurika kwa kubakia kiumbe kile siku za kujifungua bado. Intaha, maneno yake amemalizia hapo.